Supernatural Voice hii hapa, Sauti the Viper, MAPI DJ wa Magic Voice. Ni nambari ya kibiashara, kodi ya maisha 0713098636. Na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then 713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea Magic Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 10 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Alright, pale pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wakati wanamtendea ndivyo sivyo Sevda, Mwamba Ali alikuwa anaingia naye. Aliwacheki. Ukiona mwamba pua na midomo inacheza hivyo, jua balaa lake inakuja sila kitoto. Weka mazagazaga kwanza pembeni. Alichowafanya nitakuja kukusimulia baadaye. Sevda baada ya kupuliza ile dawa alikuwa amepoteza fahamu. Ndo saizi kidogo fahamu inamrudia. Baadaye nitakwambia nini ambacho aliwafanya wale washikaji. Anafumbua macho kwa mbali na muona Ali. Anaamka yule kama ametoka usingizini vile.
Ne oldu bu?
Lakini baada ya kukumbuka kimetokea nini kwani? Vuta kumbukumbu vizuri Sevda.
Adam.
Watu.
Adamlar nerede?
Wale watu wako wapi?
Hangi?
Ha, unaongelea watu gani?
Uygar pisliğinin adamları.
Wale watu wa Yuga mpuzi.
Kabus mu gördünüz?
Labda ulikuwa na unaota. Kuna watu hapa.
İki tane adam geldi.
Kuna watu wawili walikuja hapa wakati umeondoka.
Kızlar burada.
Walikuwa wanataka kunichukua.
Sonra bayıldım galiba.
Niliona kama nimpoteza fahamu pia.
Sonra adamlar yok.
Lakini hakuna watu siwaoni.
Yok.
Korkmayın.
Ambia usihofu.
Size zarar veremem.
Hakuna mtu atakaye kuumiza ukiwa hapa. Kivipi?
Notunuzu okudum bu arada.
Lakini nimesoma ujumbe wako uliouacha.
Samimiyetle edilen dua
Kiukweli maombi yako yatapokelewa na yatafanya kazi.
resminde yapıştırmışsınız.
Nimeona umetengeneza pia ile seluji ya mpira. Mikono yako ina afya njema. Mwenyezi Mungu aibariki zaidi. Chai ipo tayari, twende ukanywe mrembo. Sevda anajiuliza, ina maana nilikuwa naota lakini hapana, mbona ndani kumevurugika? Hapa kuna kichapo cha kufa mtu kilitembea babake.
Hadi.
Kaambia angalia sasa.
Tuğçe'nin sokağa
Bwana, wale watu tulioweka pale naona katika mtaa wa Tukche hawapatikani.
Oğlum haber.
Hawapatikani vipi?
Kapalı.
Simu zao zimezimwa na hakuna habari yoyote.
Ama haber yok.
Hakuna habari kivipi bwana?
Pardon.
Jamani, sikia habari zenu, samahani kidogo.
Gece bu sokağa
Mnamtafuta yule binti ambaye alikimbilia mtaa huu, si ndio?
Evet.
Ambia ndio.
Dün gece
Jana usiku niliviona viatu vya kike mlangoni kwenye nyumba ya Ali.
ayakkabısı gördüm.
Mwalimu Ali. Mwanamke chizi ni?
Meczuplar.
Atakuwa chizi huyo mwanamke.
Her evde.
Sasa mama, kila nyumba hapa italazima iwe na viatu vya kike. Mimi hamnielewi.
Hoca evli değil.
Ali hajaoa, anaishi peke yake.
Ya kimseciği de yok.
Kwa hiyo atakuwa ni yeye.
Günler.
Mwe na siku njema. Hii kagonga alarm kwenye kichwa cha Uygar. Inawezekana kweli Sevda akawa yupo katika nyumba ya Ali.
Görünürler
Muda wa breakfast akasema inaonekana hawaonekani, watakuwa wameondoka.
galiba.
Wameondoka mwalimu.
Ben akşama doğru giderim.
Na mimi nitaondoka pia.
Her şey için teşekkür ederim.
Lakini nakushukuru kwa kila kitu.
Tehlike henüz...
Lakini bado nje kuna hatari, hatari haijapita bado.
Hep burada kalacak halim yok.
Hata hivyo siwezi kukaa hapa siku zote. Lazima nitaondoka. Ali kama vile ameanza kumzoea Sevda hivi. Ambia bila shaka.
Ben hatırlattım sadece.
Nitakumbuka hilo.
Karar sizin.
Lakini maamuzi yako kwako. Aidha unataka kuondoka au utabaki.
Gitmeyeceğim.
Sitasahau wema wako mwalimu.
Teşekkür ederim.
Nakushukuru sana. Thank you very much. Mara mlango ukagongwa. Mlango ukigongwa Sevda anaweuka. Nani huyo? Mwalimu usifungue tafadhali. Nakuomba usifungue, mimi naogopa. Au tuwapige simu polisi? Lakini hapana, hapana, tusiwapige simu polisi.
Anakumbuka kwamba hata polisi wenyewe walikuwa wanamtafuta pia. Tunaenda kufanya nini mwalimu? Alimwambia relax.
Sakin olun.
Huyu ni Hüdaverdi.
Verdi
Mimi ndo ambaye nilimuita. Hüdaverdi? Amini kabisa. Manake purukushani ya jana usiku haikuwa ya kitoto. Ni kweli alikuwa ni Hüdaverdi.
Hüdaverdi.
Hüdaverdi. Akamwambia mwalimu, nimeleta ile chaji ambayo ulikuwa umenituma.
Bekle hemen gel.
Okay, nisubirie nje, nakuja sasa hivi. Vyema.
Şarj aleti istemiştin.
Uliulizia chaja, chukua hii hapa.
Teşekkür ederim.
Nashukuru sana mwalimu.
Benim biraz işim.
Mimi nitatoka.
Ama Hüdaverdi kapının önünde bekliyor.
Lakini Hüdaverdi atakuwepo mlangoni. Kwa nini?
İki adam geldi demiştiniz ya.
Wale watu bado wapo wanazunguka hapa.
Bilir.
Kwa hiyo yeye atawazuia.
Dua verdi.
Hüdaverdi anajua kama mimi nipo ndani?
Hayır.
Niambia hapana, hafahamu.
Sormadım neden bekleyeceğini.
Sasa kwa nini umwambia nisubirie?
Hüdaverdi gereksiz.
Hüdaverdi huwa haulizi maswali ambayo hayana umuhimu. Maswali ya kijinga Hüdaverdi huwa haulizi. Unachomwambia anafanya.
Ya bizim sorun.
Kuona maana sisi tunauliza maswali ya kijinga jinga eh? Mwongelea kifumbo kidogo.
Şuraya.
Huyu mwalimu wa ajabu sana. Ali alitoka nje akamwambia Hüdaverdi, naomba unisubirie hapa mpaka nitakaporudi.
Ne kadar Hüdaverdi.
Hamna shida mwalimu. Kweli Hüdaverdi anachoambiwa na Ali huwa anafanya bila kuuliza.
Sevda neredesin sen?
Tukcha akapokea simu.
Geceden beri.
Sevda, ulikuwa wapi? Muone fanya kama ni chizi.
Ama gece
Uko wapi?
Pislik herif.
Yugala alikuja jana hapa.
Neredesin?
Bana bak, kimseye söylemeyeceksin, söz ver.
Ya tamam söylemem.
Niahidi kwamba nikikwambia nilipo hautamwambia mtu yeyote. Na kuahidi.
Evin hemen karşısında.
Nipo nyumba inayotazamana na wewe. Nyumba ya mwalimu.
Hocanın evinde mi?
Ticha Ali?
Sen tanıyor musun ki?
Unamjua?
O tanımıyorum.
Kila mtu anamzungumzia Ticha Ali, mwalimu Ali, kwamba yuko vizuri, lakini mimi sijawahi kumuona.
Çok acayip bir adam.
Ni mtu wa ajabu sana.
Gizemli biri.
Lakini pia ni msiri sana.
Bak lütfen
Sevda, kuwa makini rafiki yangu.
Hala etrafta dolaşıyor.
Watu wa Yugala wamezunguka mtaa mzima huo, wake kukamata. Haikupita muda, Yugala pamoja na timu yake wanaingia kwenye nyumba ya Ali.
Burada bir adam patron.
Aliambia pale mlangoni kuna mtu.
Kim olursa olsun.
Haijalishi ni nani, tutaingia ndani na kumchukua binti. Twende. Yuda baada aliona gari akasema magari hayo.
İkinci araba.
Wow, gari la pili hilo. Yuda baada akili zake kama ziko sawa hivi.
Buyurun.
Wakapita. Jamani, mnaenda wapi?
Yok. Çekil kenara.
Mwalimu hayupo huko.
Bir ses geldi. Ben
Nasikia kuna sauti nazisikia. Subiri nitakupigia baadaye. Gonga mlango kwa nguvu.
Yumruklamasana kardeşim.
Jamani, mtavunja huo mlango bure.
Hocam.
Mpigieni simu, namba zake ninazo hapa. Msivunje mlango jamani. Mungu wangu. Sevda akajua tayari huyo ni Yugali na watu wake. Jamani, mtavunja mlango bure, mwenyewe hayupo.
Ya ne yapıyorsun? Kapıyı kıracak.
Wanataka kuvunja mlango lakini sukuma pembeni huko.
Çekil, çekil, çekil.
Hebu sogea pembeni, sogea, sogea.
Ha kapıyı.
Akavunja mlango, amevunja mlango. Ha, Yuda bado anapambana. Kibonge mwepesi.
Sevda!
Sevda! Sevda uko wapi Sevda? Sevda kajificha ndani ya kabati. Hüdaverdi piga sana. Ni mbabe, mpa kichwa. Uso Hüdaverdi ni kama una ganzi, unaweza ukapiga mpaka ukachoka wewe. Jamaa alipiga sana. Piga sana Hüdaverdi usoni. Hüdaverdi haendi chini. Mpaka jamaa anahema.
Ne oluyor?
Umechoka eh? Zamu yangu sasa. Chukua hiyo. Piga sana Hüdaverdi. Lakini Hüdaverdi pia yuko vizuri, si haba. Nilienda kamzimua kwa nyuma na kitako cha bunduki hivyo. Sijui kama atakuwa mzima tena. Mtu adondoki. Lakini baadaye Hüdaverdi akaenda chini. Hatujui kama ni mzima au amekufa. Sevda! Watu wanainuka, kichapo chotembelewa na Hüdaverdi kimewatosha. Sevda uko wapi Sevda? Anamtafuta kila mahali. Lakini Sevda haonekani. Aliona hapa nimeshamkosa. Lakini wakati anatoka alisikia kuna vitu vinagonga kwenye kabati. Vikombe gani hivi vinavyogongana hivi? Fungua Sevda huyo hapa. Toa nje, toa hapa. Niache nikwambia.
Yürü gidiyoruz dedim.
Tunaondoka pamoja. Uondoke na mimi nimesema.
Yürü gidiyor.
Hakuna mtu atakaye kuchukua Sevda kutoka kwangu. Niache niondoke bwana.
Hoca.
Huyu mwalimu Ali ni nani? Hakuna mtu atakayemchukua mpendo wangu hata siku moja.
Soracağım ondan.
Mimi sina mapenzi na wewe, niache bwana. Toka nje. Naondoka na wewe Sevda nimesema.
Basi ikawa varangati pale. Akamchukua kinguvu, anamtoa nje. Watu wanaona. Heshima ya Ticha Ali nahisi itashuka hapa. Bahati mbaya Duygu naye pamoja na mamake Melalo alikuwa anakuja eneo hilo. Wanashuhudia kitu kinachoendelea.
Ali Hoca'nın evine
Wakamwambia, Mungu wangu, yule binti mwizi kumbe alifichwa katika nyumba ya Mwalimu Ali. Mama anafurahi, anaona yes.
Tamam, sakin ol. Geç şu
Watu hawaamini kama ni kweli mtu huyu alifichwa na Mwalimu Ali. Mwalimu Ali anaaminika sana.
diyorlar. Adam kocasız
Amesema inatokeaje hii?
tabii.
Nasikia ni mume wake, lakini mbona mforce hivyo?
Lütfen Sevda, hadi lütfen.
Sevda, ingia ndani ya gari nimesema.
Oğlum Ali Hoca nasıl?
I say, mimi sitegemei kitu hiki kifanywe na Mwalimu Ali, bora angefanya mtu mwingine yeyote.
Hocadan beklemezdim bunu ha.
Sikutegemea kabisa Mwalimu Ali kufanya hivi, kumficha mwizi ndani.
Hadi.
Lakini hawajui ukweli wa Sevda. Aliingia ndani ya gari kinguvu na gari zikaondoka.
Değil mi? Kendi gözünü.
Melala anafurahi, anasema afadhali ujionee kwa macho yako Duygu. Unampenda mtu ambaye ana tabia mbovu. Kwa Meral mama yake Duygu ikawa ni pointi ya ushindi kwake. Amefurahi ile mbaya, lakini kwa Duygu ilikuwa ni maumivu. Mtu anayempenda alimficha mwanamke mwingine ndani. Jamaa baada ya kumaliza kutengeneza laptop ya mteja, naona kazi inaenda vizuri.
Kolay gelsin.
Akamwambia nashukuru, karibu sana bwana.
Diyordum çıkacaktı.
Laptop yako hii hapa.
Bilgisayarın hazır.
Tayari imeshapona na kila kitu nimefresh, basi iko njema.
Ne kadardı hocam?
Mwalimu, ni shilingi ngapi?
Bu seferlik yok.
Hapana, sasa hivi usilipe chochote.
Ama hocam.
Inawezekana hiyo kweli mwalimu?
Bu seferlik.
Inawezekana kwa saizi.
Çok.
Usilipe kitu. Asante sana mwalimu. Shukrani. Ali ni mkarimu sana na anaishi vizuri sana na watu wake. Nakwambia Duygu amevurugwa kabisa. Mbele anamuona Tichale anakuja, lakini anamchukia ile mbaya. Ali hajui kwa nini. Kwa mara ya kwanza si kawaida Duygu kupishana na Ali bila kumsalimia. Ali alistaajabu kidogo, binti amekumbwa na nini? Lakini ubuyu wote akaupata kwa mama yake Duygu.
Kızı sahipleri alıp götürdü.
Akamwambia yule binti uliomficha ndani wamekuja kuchukuliwa na mabwana zake. Unasemaje? Aha. Mwamba kabidi atoke spidi. Anajua lazima rafiki yake wa kwanza Yudavadi atakuwa amejeruhiwa. Anafika pale anamkuta Yudavadi uso umemvimba, ametepeteshwa vibaya mno, damu zinamtoka puani.
Bu da verdi.
Yudavadi, nisamee mwalimu, nimeshindwa kuwazuia kabisa, wamevunja mlango, nisamee mwalimu.
Affet hocam. Kapımı engel olamadım hocam.
Kardeşim.
Ambia we ni kaka mzuri, asante nashukuru mwalimu, nisamee, nimeshindwa kabisa kuwazuia.
Kırdılar hocam.
Tamam kardeşim.
Hiki alichokifanya Uygar atajutia, kwa sababu kwa kifupi ni kwamba nikuibie siri, Ali ni mtu hatari sana. Na nikuibie siri nyingine ni kwamba Ali ni mtu ambaye pekee anayeweza kuona kwenye giza, yaani zima taa zote yeye ataona. Mara kuna ujio ulifika hapa nyumbani kwa Uygar. Nani alikuwa? Mtu anayeshuka anaonekana si haba, ni mtu anayejiweza. Huyu ni mjomba wake Uygar. Alishai kufanya kazi kipindi cha nyuma pamoja na Ali. Anambia mjomba vipi?
Sen kime bulaştın ha?
Akamwambia wewe umefanya mawasiliano na nani we mnyama?
Hayırdır amca, bir kaba.
Akamwambia unamaanisha nini mjomba? Mimi sijafanya chochote kibaya.
Kimin evinden al?
Yule binti umemchukua kwenye nyumba ya nani?
Mahalle hocasının evinde.
Nyumba ya mwalimu mmoja hivi mpuzi mpuzi yupo kwa mtaani.
Dikkatin bir şey yaşanmadı mı?
Nimeingia na kumchukua kibabe. Akamwambia ulichofanya utakuja kujutia.
Yo.
Kwa nini?
İki tane adamım kayboldu kapının.
Kuna watu wangu wawili walikuwa wamepotea katika ule mtaa.
Ha işte.
Akamwambia najua.
O iki adamın
Tena ushukuru wa watu bado wazima na wana bahati sana.
astılar. Senin o mahalle hocasının arkasından fazla leş.
Nyuma huyu mtu kuna asili nzito sana. Ali si mtu wa kawaida kama wewe jinsi unavyomchukulia.
Devlete çalıştığı dönemde o bir
Kipindi anafanya kazi ya nchi alishawahi kuua genge la wahalifu zaidi ya 100 ndani ya usiku mmoja.
sonra her şeye tövbe etti.
Na siku zote huwa anasimama kwenye kiapo chake.
Tek zaafı var.
Ana udhaifu mmoja tu, anamtafuta mdogo wake kwa takribani miaka mingi,
Yıllar yılı aradı. Dua et de tövbesini bozdu.
na siku zote huwa havunji kiapo chake anachoweka.
En çok
Na kibaya zaidi, umempiga rafiki yake mpendwa. Umefanya kitu cha hatari sana.
kaçarsan kaç, girersin.
Popote utakapokimbia, popote utakapojificha, ni lazima akupate.
Huwezi kumkimbia huyu mtu.
Ulaşmaya çalışıyorum.
Natamani nikutane naye.
Kullanmadığı için
Natamani nimpigie simu, lakini bahati mbaya mtu huyu hatumii simu, nashindwa kumpata. Lakini kama nitampata, itabidi nikuombee msamaha, maana atakuua.
konuş. Sen derhal bırak.
Na huyo binti ni vema ukamwacha. Achana naye mapema. Aha, mjomba kamletea ujumbe Yugal. Alafu akasepa kwamba Ali si mtu wa mchezo. Yugal akavurugwa kidogo. Yaani mjomba kafunga safari toka alikotoka kuja kumpa ujumbe huo tu.
Bırakmam.
Amesema siwezi kumwacha mimi.
Sevda'yı...
Sitamwacha Sevda kwa mtu yoyote. Sevda ni wa kwangu. She is mine.
Amca niye gelmiş patron?
Hivi anko amekuja kufanya nini?
O hoca var ya hoca.
Anasema kwamba mwalimu atakuja, na yule si mwalimu tu, ni mtu hatari.
Herkese haber.
Mwambie kila mtu akae sawa.
Adamlar koy.
Weka walinzi kila sehemu.
Pilotu da ara.
Na pia mpigie simu pilot.
Söyle hemen.
Mpigie simu mwambie aje na watu wa kutosha. Nahitaji msaada sasa hivi. Haya, tushuhudie kwanza, tusubirie tuone yale maneno ambayo alikuwa ameongea anko mjomba kama ni ya kweli. Binti anachungulia dirishani, anaambia Mungu akulaani Yugal.
Belanı versin.
Huko kutoroka uwezi, dirisha full nondo.
Pislik.
Basi binti yupo ndani akajaribu kugonga mlango. Nifungeni mlango nimesema. Fungua mlango. Open the door. Mara mlango ulifunguliwa. Alipoingia akataka kutumia janja. Ah, Yugal unaenda wapi? Tulia hapa.
Bırak beni pislik!
Niache niondoke mpuzi. Sevda, wewe ni wa kwangu.
Benimsin.
You are mine.
Benim.
I will not let you go.
Seni benden.
Mara simu yake ikawa inaita.
Ne var?
Niambie Mr. Yugal, kuna mtu anataka kuone hapa.
Ne görüşmek
Kim o?
Nani?
Bilmiyorum.
Mimi simjui. Hasa unasemaje nataka kuniona bila kumjua?
Kim olduğunu.
Simjui ni nani. Na saizi ameninyoshia bastola nyuma.
Yan dayamış. Yanınıza geleceğini söylemeyi.
Na amesema anataka kuonana na wewe.
Kim lan o?
Ni nani huyo?
Kim o? Kim?
Niambie ni nani? Kamsimisha. Nani huyo? Si mwingine Ali. Yule yule Ali. Yugal anashangaa. Mara simu ikawa imekata. Halo? Akajaribu kuipiga tena ile simu, lakini wapi? Ilibidi ampigie Sap. Halo Sap.
Geliyor.
Amwambia ameshafika.
Patron?
Nani chief?
Hoca mı?
Mwalimu ama?
Geliyor.
Yupo hapa. Naomba mumsimamishe haraka sana.
Durdurun onu.
Msimamisheni. Mara taa zikazimwa. Taa zimezimwa chief. Jengo zima taa linazimwa. Sifa ya Ali nimekwambia anapenda sana kukaa gizani. Sasa huyu ndiye yule Ali. Huyu ndiye Ali rafiki yake Mapi. Yule Ali aliyecheza na Mapi. Yule Ali best friend wa Mapi. Yaani mimi na huyu tulikuwa depo moja. Mwamba kaingia. Umezoea kumuita teacher eh? Sasa subiria uone moto wa Ali. Mwamba katua. Tunaanza na huyu wa kwanza eh? Chukua hiyo. Kuja mwingine. Piga vitasa vya kufa mtu. Mtu pembeni. Ndani ya sekunde kadhaa kawalaza watu wawili. Hili ndo balaa la Ali. Cheza na moto mwingine lakini si Ali. Kabana kwanza pembeni, anahisia ile mbaya. Cheki mahesabu yanayopigwa hapo eh. Yaani zinahesabiwa sekunde babake. Chukua hiyo. Mara ukasikia mlio. Nini? Kimetokea nini sap? Ibo. Aha. Huyu ndo Ali bwana. Mtu mpaka chini. Full confidence.
Ne oldu?
Nini kinatokea sap? Nasikia kuna vitu vinagongana bosi. Huyo. Toka nje anakuta tayari watu wameshatepeteshwa hapa. Mtu kama tatu hivi ziko chini tayari. Lakini kuna wengine huko nje hajahesabiwa. Jamani silence killer eh. Kimya kimya watu wanapotea. Nyonga vibaya mno. Alafu tupa huko. Mara ukasikia mlio wa bunduki. Yugal akajua hapa mambo yaishakuwa tafrani.
Mambo na dhaifu hali, mambo hayaendi. Sasa anajaribu kupambana, akiangalia watu, namba ya watu ni kubwa sana ambayo imelala chini. Sasa namlia timing, yuko wapi huyo Ali? Na tochi yake anamulika, huyo hapa. Nini anamfanya? Shuhudia. Chukua hiyo. Tegua ugoko kwanza. Piga shingo. Shazimisha huyo. Tunasubiri wakulungwa tuwaje kumbeba. Uygar anachungulia nje, anakutana na maiti zimezagaa kama watu wamekufa na corona vile. Akajua hapa la haula.
Kim geliyor kim bilmiyorum ama.
Akasema simjui nani alikuja na amekuja kwa ajili ya nani, lakini nafurahi kukuona ukiwa unaogopa. Sogea huko. Sevda anafurahi kumuona Uygar akiwa na uoga. Twende. Piga bastola pembeni. Chukua. Piga kitasa. Ya chembe. Kule. Aha. Sasa katoka mwenyewe Uygar. Tuone atafanya nini. Uygar ni muoga kweli kweli. Nikwambia nyamaza kimya. Toka nje, maiti zimezagaa. Wamekufa. Uygar anavurugwa zaidi. Basi akaanza kupiga bastola ovyo ovyo. Uygar, tumia akili basi. Upo wapi njoo? Nani aje? Akapiga na hatimaye risasi zikaisha. Tuondoke. Tuondoke haraka. Mtu anatupwa huyo. Sijui kama hajavunjika huyo. Ah, sivunjike tena. Mwingine huyo hapa. Shuhudia anachofanywa huyo. Moja tu. Kama hujui kuogelea shauri yako, maana hiyo umezimishwa anaitwa.
Bırak.
Twende. Niache niondoke.
Bırak beni pislik herif.
Niache nimekwambia. Uygar, niache bwana. Sevda, twende Sevda.
Geç şuraya.
Niache.
Yok, bin şu arabaya lütfen.
Ingia ndani ya gari. Niache. Uygar kamfungia ndani. Akaenda kuchukua silaha ya akiba, huwa inawekwa hapa. Mashine gani fulani hivi. Lakini je, unaweza kuitumia mbele ya Ali? Akaingia ndani ya gari bila kujua kwamba Ali kashapita kote huko. Kachukua funguo mapema. Umechukua funguo hapa? Sijachukua funguo. Akajua lo. Mara anashangaa geti linafunguliwa. Wewe si ulitaka kuondoka? Anafunguliwa geti. Kaizoea nyumba kama ya kwake. Sasa angalia anachofanya Uygar. Mimi na njugu za kufa mtu. Akili za Uygar ni fupi sana. Ana akili kama za kenge hivyo, kukimbia mvua unaingia mtoni. Risasi zimeisha. What next? Geti limesimama na hakuna mtu. Je, amemuua Ali? Ali yuko wapi? Where is Ali? Taa zikawashwa kwanza. Alafu kuna mwamba anakuja kibabe namna hiyo. Nani huyo? Ni nani? Hakuwa mwingine, ni Teacher Ali. Huyo hapa. Sevda amini. Huyu ndo yule imamu kweli ama? Huyu ndo yule fundi simu, fundi kompyuta?
Çok gürültü yapıyorsun Uygar.
Amesema umepiga sana kelele Uygar. Funguo yako hiyo hapo ya gari. Kama unataka kuondoka chukua uende.
Hocam?
Mwalimu? Ah, Sevda alifurahi sana. Wow. Kamkumbatia namna hiyo. Uygar anashuhudia msichana anayempenda anamkumbatia mtu mwingine kimahaba zaidi. Mtoto katulia kwenye kifua cha Ali.
İyi misin sen?
Upo okay Sevda eh? Sevda sasa ana amani. Alimwambia niko sawa. Sasa tumfanye nini huyo mbuzi?
Nakwambia Uygar kapoa kweli kweli. Lakini akaona hapana. Yaani wewe sio kunyoshea bastola. Wewe mikono yangu inakutosha yani. Mikono yangu babake inakutosha. Kwanza akamkusanya hivyo.
Uygar.
Akamwambia Uygar, naomba nizungumze nawe. Nisikilize kwa makini sana.
Bulaşmayacaksın.
Usimlazimishe tena huyu binti. Elewa hilo.
Bir daha yanına yürü.
Lakini pia usije ukamsogelea hata kidogo.
Bu defa canını bağışlama.
Wakati mwingine sitasamehe maisha yako.
Sana olan borcunu da benden alacaksın.
Hilo deni unalomdai njoo uchukue kwangu, nitakulipa lote. Umeelewa hilo?
Anladım.
Nimeelewa. Vizuri. Mimi napenda watu waelewa. Kaba kooni. Warning nyingine anampa.
Kimse benim evime sığınan birini alamaz.
Hakuna mtu anaweza kuchukua mtu ndani ya nyumba yangu.
Bunu kafana iyice sok.
Kumbuka hilo siku zote, sawa?
Ha bir de
Na kingine,
kimse
hakuna mtu anayeruhusiwa kumpiga rafiki yangu Yudavad.
benim mahalleme bir daha adımını atmayacaksın.
Na kingine, hutakuja kutokea eneo la mtaa wangu tena.
Anladın mı?
Umeelewa? Ndio. Vizuri. Amini kama kaachiliwa. Kohoa kweli kweli. Kapime korona Uygar. Mara kuna mtu anakuja. Nani? Pilot kaingia. Aha. Miamba miwili imekutana. Wakati bado mambo yanaendelea, ni kuibie siri. Pilot pamoja na Ali ni mtu na kaka yake, lakini hawajuani, na naomba usiwaambie mpaka wenyewe watakapoweza kugundua. Siri hii ibaki yangu mimi na wewe mtazamaji. Pilot kaja na kundi lake. Nakumbuka pilot si mtu wa mashala. Uygar akaanza kufly. Na kuna maneno akiyaongea pilot, jua kinachofuata ni kutimiza. Maneno yenyewe ni haya hapa.
Bunların
Anapenda kusema, unajua nini Vedat? Unajua tatizo lao ni nini?
Vedat. He?
Vedat akajua tayari kashamaliza huyu. Anapenda kusema kwamba
Tutukluk yapıyor.
they are very slow, wako taratibu sana. Hata wanaposhika bastola.
Halbuki eğer
Pindi wanaponyosha bastola, basi huwa wanashindwa kushuti. Anakoki vizuri, na akimaliza kuongea maneno hayo huwa anashuti. Akishuti amemuua kakake. Tafadhali usimwambie. Akimuua basi picha yetu ishia. Uygar anamwambia muue.
Öldür.
Unataka kuniua, si ndio eh? Pilot anajiandaa kushoot. Sevda anashuhudia Ali akiwa anaelekea kwenye kifo. Naam. Na hapo tunakamilisha episode ya 10 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Lakini usisahau next week sehemu ya 11 mpaka 20 itahusika. Na sauti hii ya Supernatural Voice, sauti ya Magic Voice itapita kwenye movie hii. Until next time, ciao, bye bye.